Karibu sana kwenye huu mjadala. Mjadala huu vile vile uko live YouTube channel ya East Africa TV. Tuko live Facebook ya East Africa TV. Mimi ni Samson Charles, nipo na Nuru Balama, mdau wa mitandao, lakini Pascal Mshanga ambaye mtaalamu. Umekuwa ukipata madini makubwa sana hapa. Dada Nuru, kabla sijampa hili swali, kuna watu wanajikatili wenyewe unadhani mtandaoni. Unapita kwenye reels unakuta mwanadada anaachia maungo yake wazi, anakatika, wanasema ana tweak. Naona. Unadhani wale wanajikatili?
Tunaweza tukasema wanajikatili wenyewe, lakini sijui sasa madhumuni yao ni nini. Alafu katika kufanya hivyo pia lazima mtu ajifikirie nani mwingine anaangalia, anatumia matumizi, anaweza kaangalia hiyo nani picha yake kwa mfano kama haifai, kwa sababu mara nyingi sana wazazi wanaachia watoto simu. Unaona, sasa watoto wanaangalia vitu ambavyo havitakiwi. Kwa hiyo wazazi ni muhimu sana kuangalia watoto wana consume content ya aina gani kwenye social media.
Kwa kifupi sana nataka Pascal uniambie, kuna kitu kinaitwa prank. Prank. Prank mtazamaji ni ile unakuwa umekaa afu juu ile wala lile mtu anakufanyia jambo fulani afu anakuambia ah, kuna kamera bwana na kurekodi kamera sifanyi ukweli. Naona ile imekaje?
Inategemea hiyo content sasa ya hiyo prank na imefanyika katika mazingira gani.
Anakuja mtu anakuvua nguo, kutoa nani koti afu akwambia wewe ni mwizi, mwizi. Ni unaanza kureact afu unaambia bwana kuna kamera.
Hiyo sasa maanake tayari kukisha kuwa na intimidation au coercion wakati wa kurekodi kama hivyo, yani vitisho, na hiyo kwamba tunakurekodi tayari ni kosa kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandao.
Mtu anayefanyiwa prank anaweza akaenda kushtaki
Yes, anaweza kushtaki kama kosa hilo limeingia sasa kwenye zile parameters za makosa ya mtandao.
Na swali kidogo. Kwa mfano hapa Tanzania, sheria kwa mfano kule Uingereza, ukiweka kamera hata kwenye nyumba yako lazima uweke
kibao.
Notice.
notice kwamba unarekodiwa.
Yes.
Unaona? Sasa ndio hiyo nasema huwezi ukamrekodi mtu bila ridhaa yake.
Bila ridhaa. Yeah, hiyo umesema dada yangu ni kitu kizuri, na hata kwa sheria yetu ya ulinzi wa taarifa binafsi, kitendo cha mtu kurekodiwa au kuchukuliwa sura yake au video bila ridhaa yake at any point na kukishare au kwa sababu sheria inasema ukishafanya tu recording tayari una process personal data, yani tayari umeshakusanya taarifa na umekusanya bila ridhaa, maana yake umeshafanya uvunjifu wa hii sheria mpya na ni kosa.
Kwa hiyo ni makosa.
Sisi ma-MC wa maharusi na masendoff, jamani ma-MC wenzangu, tunatafuta kiklipu cha mdada akikata uno tunakiweka kwenye Instagram yetu.
Swali hilo nimewahi kuliulizwa pia kipindi nafanya natoa nani mjadala kwenye kipindi kingine cha TV, na nilieleza kuna hatari kubwa sana na kwa sababu ya hizi sheria mpya za ulinzi wa taarifa binafsi. Kitendo cha, na nimeona mara nyingi ma MC na hata watu mbalimbali kwenye wanaofanya